Unajua babangu yaishi Perani. Mzee, unajua babangu shamba yake iko hapa Perani hapa jirani tu. Kwa hivyo mimi niko nyumbani, sivyo? Mimi nataka niseme machache na tukubaliane, sivyo? Sababu ya kuunga mtu katika serikali ni kwa sababu ya maslahi, sivyo? Unapima maslahi. Ukiwa kiongozi mwadilifu, unapima maslahi ya watu wako, alafu unachukua msimamo, sivyo? Mimi najua shida zetu sisi kama jimbo la Pwani. Ndio maana tumesimama na Raila Odinga, kwa sababu shida za mtu wa hapa na wa Kilifi haziko mbali. Si mnajua hiyo? Si mna shida ya mashamba hapa? Si hapo walisema watajenga bandari Shimoni? Mmeiona hiyo bandari? Na ikijengwa hata mtapewa nyinyi. Ndio maana tuko hapa kuwaambia, safari hii tumetafuta ushirikiano na Raila Odinga. Na Raila Odinga mwenyewe, Raila Odinga anajua tunakuja juu ya meza kwake yeye kuzungumza kama washirika. Si namna hiyo? Wakipanga twapanga, wakisema twasema, wakipiga meza twapiga meza, kwa sababu meza ya Raila Odinga sisi wengine tutakaa kwa hiyo meza. Na tukikaa kwa hiyo meza, mambo muhimu lazima yapiganiwe. Na mimi husema kila siku, mnajua mimi hupenda kusema ukweli, eh? Hata ukiangalia mambo ya mashamba, huwezi kuona mahali kwengine kokote katika taifa letu mara umesikia mkurupuko wa watu kuvunjiwa mashamba isipokuwa kwetu Pwani. Ni kweli si kweli? Mara mwaletewa notice tu, mwambie hii shamba si yenu. Mimi mambo haya usiyasikii kwengine, na lazima tuyapige vita kikamilifu. Ndio maana tukiwa katika serikali tuhakikishe mtu wetu anayekaa mahali alipoishi, alipozaliwa, alipozaa, pawe pake pa kudumu. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Na mimi nataka niwaambie, kwa sababu tukiunda serikali ya Raila Odinga tutakuwa kati kati, mimi nitakuwa hapo katikati, mimi hapo hapo. Mnaelewa hiyo? Kati kati ya serikali, wakileta ufyonzi na waangalia namna hii. Niwaambie tulikwenda Lungalunga, tukaweka ahadi Lungalunga lazima zifanye nini? Zikamilishwe, sivyo? Sasa hivi mimi naona watu wanazungumza kuhusu bei ya chakula katika taifa letu. Ukitaka bei ya chakula iwe nzuri, anza kwanza kupatia watu mashamba, upatie watu uwezo wa kulima, usaidizi wa kulima, usaidizi wa kuvuna na usaidizi wa kuhifadhi chakula katika taifa letu, sivyo? Mimi nilipokuwa mdogo, mpunga ulikuwa ukija kwetu mjini kule, ulikuwa kutoka hapa Kwale hapa. Lakini sasa hii I think it was Majoreni ama wapi somewhere. Vanga, eh? Sasa huo mpunga huko unaoliwa na kama huko kwa kidogo tu. Hakuna kabisa. Sasa hiyo huoni kama ni kitu muhimu sana cha kiuchumi kwako wewe? Sivyo? Ndio maana mimi nataka niwaambie wanalungalunga, tusibebwe kiholela holela kisiasa. Safari hii makubaliano yetu na Raila Amolo Odinga kwamba masilahi ya watu wa Pwani yatabaki kwanza wapi? Pwani. Tumekubaliana. Bandari ikijengwa iwe bandari ya watu wa hapa kwenu. Wakianza kuajiri waanze na watu wa Lungalunga, waingie Msambweni, waingie Matuga, waingie Kinango, alafu wavuke waje kwengine kwengine. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Alafu pia rasilimali inayotoka hapo ibaki wapi? Hapa kwanza. Ama namna gani? Sio mtu ambaye anakuja hapa kutupatia ahadi ambaye hata moja. Mimi nawauliza nyinyi, mnamjua William Ruto nyinyi? Mnamuonaona tu hivi. Nawauliza, kuna ahadi yoyote ambaye alitoa mkaiona ameifanya kweli? Iko ahadi? Alikuja hapa kufungua police station, hata polisi ya kuleta. Wacha ya pesa. Si alikuja hapa? Alifungua police station. Alileta polisi. Ahadi pia ya kufanya vitu vidogo vidogo hawezi. Leo anawaambia nyinyi ati atawapatia sijui hili hile.
Ametoa promise mpaka nimembadilisha jina. Siku hizi anaitwa Mr. Promise, my friend. Anaitwa nani? Mr. Promise. Tumepiga hesabu mimi na Junet, tumekaa tukaandika hesabu. Hesabu alitoa ahadi tukawa tunazimonitor tu. Ahadi zake mpaka saa hii zimepita trilioni 3. Wewe unajua trilioni 3 ni ngapi? Unajua trilioni 1 ni pesa ngapi? Milioni 1 ni milioni ni 1,000 mara ngapi? Mara 1,000. Bilioni 1 ni milioni mara ngapi? 1,000. Trilioni 1 ni bilioni 1 mara ngapi? 1,000. Jamaa amejisahau, ametembea ahadi, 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 ahadi. Tukipiga hesabu zimepita budget ya kitaifa. Atazifanya namna gani? Anatubeba ufala, anatubeba sisi ufala. Tutakubali sisi? Na mimi nataka niwaambie watu wa Kwale, nyinyi ni washirika wakubwa wa Raila Odinga. Raila Odinga, Raila Odinga, he is what he is today because of the investment we the Coast people and particularly here in Kwale have put in him, sivyo? Tumesimama naye miaka nenda miaka rudi, kwa mvua, kwa jua, kwa dhiki, tumesimama naye, sio? Tumekuwa naye miaka hayo yote, kuanzia marehemu babake mpaka yeye, tumekuwa kama mshirika wetu. Na mimi nawaambia, nikiwaambia kitu naona mbali, nimepima nikaangalia, nikaona kama iko wakati Raila Odinga amekaribia urais hapa hivi tuauona ni huu sasa. Mmesikia hiyo? Kama iko wakati amekaribia urais ni lini? Hii sasa nyinyi hiyo yote mmeweka, mtaiwacha iende hivi hivi? Mtakubali mutiwe fitina alafu iende hivi hivi? Mtakubali hayo eh? Mtakubali hayo? Mtasimama na baba? Mtasimama na baba? Mtahakikisha tarehe 9 mwezi wa 8 rais wa 5 ni Raila Amolo Odinga. Tumekubaliana, hebu nionyeshane kwa mkono paka kule nyuma, paka kule kwenye hema. Mimi nimeona hapa watu wengi washindana, and this tells you that the confidence ambaye iko kwa chama chetu cha ODM na uongozi wetu wa Raila Odinga ni mkubwa sana. Tumekubaliana mpaka hapo, tutaenda sambamba. Wale watakuja tutawasikiza, wakileta doo tutakula, ama namna gani? Wakileta, lakini kura ni kwa nani? Na mimi nawaambia nyinyi watu wa Pwani, mimi namuunga mkono Raila Odinga. Nimemuunga miaka hayo yote na nitamuunga mpaka atakapo mwenyewe aseme basi. Lakini na mimi namtime. Baba ajue hiyo. Namfanya nini? Namtime. Aingie urais, anyoroshe njia, aiweke nywe. Akimaliza urais wake mimi niko hapo naungojea, my friend. Ama mjaelewa hiyo? Aingie, atengeneze njia, anyoroshe nchi, aweke nchi nywe. Akimaliza tu niko hapo nyuma yake na mtime. Hata mimi naweza kuwa rais wa taifa hili. Si namna hiyo? And this is the most important message to you. Kwa sababu hata huyo Olekina, hata huyu Junet, anybody can be the president of the Republic of Kenya. But what we need today is to ensure we fight by all means to elect Raila Odinga to be president so he can bring a country that for all of us is what we call